Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu yangu, je, wajua kwamba Ibilisi aliwahi kumfundisha sahaba wa Mtume dua? Walifahamu hilo? Kama hujui, basi insha Allah twende siku ya leo nikakupe faida hii kubwa sana uipate na wewe uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, bado tukiwa tunapeana faida mbalimbali kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Dhumuni lake ni adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali katika dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo nimekuja maalumu kuja kuwapa darasa hili zuri kabisa ili kufahamisha kwamba Iblis aliwahi kumfundisha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua, na insha Allah dua hiyo mpaka leo hii tunaifanyia kazi biidhnillahi taala. Kwa hiyo twende sambamba na mimi, kuwa hadhir na mimi ili uweze kupata faida kama hiyo biidhnillahi taala. Na kabla sijaleta dua hiyo, niwakumbushe ndugu zangu wale ambao wanapenda kujiunga katika dua ya tarehe 27, tarehe 25 mwezi huu wa sita, tuna dua maalum kwa ajili ya kufunga mwaka. Tuko ndani ya mwezi wa 12 wa Kiislamu huu Dhulhijja, ikifika Muharram inakuwa ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuna dua ya familia tunakwenda kuifanya katika tarehe 25. Dua hii inabeba watu 50 tu. Anayetaka kujiunga basi atume message katika namba zangu za simu, alafu atapewa utaratibu wa kujiunga. Nambari za simu ni Voda 0793 052 052 na Airtel ni 0788 9051 51. Inshallah, sasa twende nikakuelekeze dua ambayo sheitani Iblis alimfundisha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kuna kisa kimoja. Mtume alikuwa anawaweka zamu baadhi ya masahaba kulinda Baitul Mali. Kulinda Baitul Mali. Baitul Mali ina vitu vingi sana. Miongoni mwao kuna vyakula, kuna nini na nini, vitu vingi sana vipo katika Baitul Mali. Basi miongoni katika wale wanapeana zamu kulinda, ikafika zamu ya sahaba huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia hapa, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi almaarufu, watu wengi sana tumemzoea kwa jina la Abu Huraira. Abu Huraira. Huyu bwana siku moja ndio kwa zamu yake ya kulinda. Usiku akasikia kama kelele fulani hivi, kitu kama kinalia, kwenda kuangalia anamkuta mzee kikongwe ndo anaiba. Akamkamata yule mzee akamwambia, sikiliza bwana, nione huruma ndugu yangu, nisamehe, mimi ni mtu mzima mzee, na watoto na familia, njaa tu inaniponza mimi, nisamehe ndugu yangu. Abu Huraira akamsamehe na akamwambia asirudie tena. Yule bwana akaondoka zake. Siku nyingine akarejea tena yule yule kuja kuiba tena, na akamkamata tena. Alipomkamata akasema yale yale kwamba mimi ni mzee, hii ni njaa, kutokana na utu uzima wake na hali yake. Bwana Abu Huraira akamwona huruma, akamsamehe kwa mara ya pili tena, akamruhusu aende zake. Ukaa mara ya tatu yule bwana akaja tena. Alipokuja mara ya tatu, ndio hapo sasa Abu Huraira alichukua viatu vyake akampiga sana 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 sana, pamoja na kutia huruma, mimi mzee sijui nini, alimpiga sana. Baada ya kumpiga sana akamwambia, sikiliza ndugu yangu, usinipige, usinipige, usinipige. Kuna jambo nitakuelekeza, nitakuelewesha ulifanye. Jambo gani? Alimwambia, jitahidi sana sana, soma sana Ayatul Kursi, ili Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho. Isome sana Ayatul Kursi. Anasema hiyo ukisoma hatakusogelea jini, hatakusogelea sheitani, wala hatakusogelea baba yao Ibilisi ukisoma hiyo. Basi asubuhi palipokucha, Abu Huraira akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafika kwa Mtume, Mtume akaanza kumtania Abu Huraira. Ambaye, vipi bwana wewe Abu Huraira, naona mateka wako amekimbia bwana, umemwacha mateka wako ameondoka bwana, au mwizi wako ameondoka bwana.
Abu Huraira akaona kumbe habari hizi Mtume anazo. Baada ya pale akamuuliza, bwana, kweli yule bwana alikuja na nilimkamata, lakini kadha kadha, lakini miongoni katika mambo alionifundisha aloniambia, ameniambia kwamba nisiache kusoma Ayatul Kursiyu. Hii ni miongoni katika mambo ambayo yule bwana ameniambia. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, sikiliza majibu ya Mtume Muhammad alikuwaje baada ya kuambiwa swala hili. Akasema huyo bwana Ibilisi ni muongo sana, ni muongo sana, wala si mkweli, lakini kwa hili aliyokuambia, ili hapa hili, kwa hili amesema kweli. Narudia, Abu Huraira baada ya kumhadithia Mtume, kumwambia bwana alikuja kweli, nilimkamata na nikampiga na nikamwacha. Kwanza Mtume alimuuliza, unamjua yule mwizi wako alikuwa ni nani? Akasema hapana, simjui. Mtume akamwambia yule mwizi wako alikuwa ni Iblis al-Lain, shaitani rajim, ndio yule alikuwa anakuchezea chezea, yule ni Ibilisi. Umar nani Abu Huraira akashangaa akasema, lakini kuna jambo kanielekeza. Jambo gani? Ndio akamtajia akasema, kaniambia nisiache kusoma Ayatul Kursi. Mtume akamwambia ni kweli aliyosema ni sahihi, lakini yule bwana ni muongo, ni muongo, ni muongo sana, lakini kwa hili hapa alosema hili hapa ni sahihi. Angalia, tumeulizana kule mwanzoni, tumesema kichwa habari kwamba Ibilisi aliwahi kumfundisha sahaba dua, japokuwa hii Mtume kaielekeza muda mrefu, lakini Ibilisi anakuja anamwambia sahaba kwamba usiache kusoma Ayatul Kursi, na Mtume anasema ni sahihi kabisa alosema, wala hakuogopa. Muislamu dumu sana na kuisoma hii Ayatul Kursi, kwani ukisoma Ayatul Kursi hakusogelei mchawi, hakusogelei jini, hakusogelei shetani. Haya ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa kisa hiki kizuri, kisa ambacho ndani yake kina mazingatio makubwa, lakini kubwa hapa linatuhimiza umuhimu wa sisi Waislamu kudumu na kuisoma sana Ayatul Kursiyu, kuisoma asubuhi na kuisoma jioni, kuisoma asubuhi na kuisoma jioni. Tudumu sana, tushikamane sana na kusoma sana Ayatul Kursiyu. Inshallah tukutane katika darasa lijalo, tukutane kipindi kijacho cha adhkari na dua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.